Ndo shughuli yetu. Hebu ngoja nimpigie kijana wangu Rayvanny. Ataongea kupitia hapa, sawa jamani? Kuna wakati namtafuta Rayvanny hapa. Rayvanny, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Bwana, huko hapa live nataka uongee na waandishi wa habari kuongea kuhusu swala la Zuchu, kumjua Zuchu na kutokuwepo kwako.
Kwanza niombe radhi, nimeshindwa kufika kwa sababu niko na interview na Apple Music ambayo tunaifanya same time na muda ambao nitakiwa niwepo hapo. Kwa hiyo niombe radhi kwa waandishi habari waliofika hapo na Watanzania wote.
Ndio.
Ya Zuchu, kwanza mimi Zuchu namchukulia kama mtu ambaye yuko talented sana, kwa sababu kwa mwanamke kuweza kucreate wimbo, kucreate idea na kufanya kitu kikawa kipo proper imekuwa ngumu sana, sababu wasanii wengi wanaandikiwa hadi nje, hadi wakina Rihanna, wakina nani wanaandikiwa, hata wengine hapa Tanzania pia wanaandikiwa, lakini yeye Mungu kamjalia kipaji cha kuweza kuandika mwenyewe na kutengeneza mashairi mazuri ambayo Watanzania wamempokea kwa moyo mkubwa. Yani mapokezi ya Zuchu yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo niseme tu ni mtu ambaye naamini ana talent kubwa na ana nyota kubwa sana. Unaona hata Mheshimiwa Rais amekuwa shabiki yake mkubwa. Kwa hiyo mimi niseme Zuchu ni mtu ambaye yuko talented sana, watu waendelee kuwa na imani naye na atafanya makubwa mengi ambayo yataipa fahari nchi yetu.
Nashukuru sana, nashukuru sana Rayvanny. Hebu nipe kile kionjo kimoja cha Mbosso kidogo.
Ameleta ameondoa ubaguzi kwa wanawake.
Asante sana Rayvanny, asante sana na kwaheri.
Poa wote.
Bana, huyu ndio kwa Rayvanny, yupo katika interview na Apple Music, na kama mnavyojua Apple Music ipo Tanzania sasa hivi, unaweza kudownload. Ameshughulika kufanya nyimbo za Zuchu baadhi na kufanya mixing na mastering nyimbo zote. Sasa alifanya mixing na mastering kupitia wakati gani? Ndio swali tunajiuliza. Wakati sisi tukiwa waathirika wa corona, mimi na mwenzangu Liza tukiwa Temeke Isolation Center, tulikuwa haturuhusiwi kuonana na mtu yoyote. Kuna watu walikuwa hawajui kama Liza. Liza aliugua corona na nilikuwa naye katika kituo chetu cha waathirika wa corona. Mixing na mastering zote za nyimbo za Zuchu zilifanyika kipindi wakati Liza yupo katika maangalizi ya waambukizi wa corona, waathirika wa corona. Kwa hiyo nataka nitoe shukrani hizi pekee kwa Liza kokote alipo. Hivi yupo hapa? Yupo Liza? Hayupo eh? Naomba kokote zimfikie, alifanya kazi kubwa sana. Hata siku ya uzinduzi nadhani hakuwepo, si ndio? Alikuwa bado akiwa positive na corona. Kwa hiyo na pale wakati ule mwamsho ulikuwa mkubwa sana, lakini kwa sasa corona imeondoka, na kwa heri corona, kwa sababu tulishaambiwa iishi na sisi, iamue kwa adabu, kama haitaki iondoke nchini hapa. Kwa hiyo imeamua kuondoka tu, na sisi tuendelee na maisha yetu. Naomba nichukue nafasi hii sasa nisiwachoshe ndugu zangu waandishi. Mmesikia wote familia ya Wasafi waliokuwepo na wasiokuwepo. Babu Tale amekuwa hapa, mtangazania ubunge, angeongea mengi zaidi, lakini najua mimi nimechukua nafasi hii, anatoa shukrani kwenu media pia, amesema mchango wenu ni mkubwa zaidi na mchango ambao wenu unahitajika kila siku kwa kila dakika. Naomba nichukue nafasi hii sasa kuuliza maswali kwa watu wenye uhitaji wa kuuliza maswali. COSOTA ni sehemu ambayo inaangalia maslahi si ya wasanii peke yake, hadi wanaofanya kazi ya mziki, kimaanisha waandishi wa mziki, kimaanisha wanaotengeneza ala ya mziki na waimbaji wenyewe. Sasa kwa sababu mziki ulikuwa ni biashara, kwa hiyo ndio maana ilikuwepo katika sekta ya Wizara ya Biashara. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameona bora ailete karibu na wizara ambayo wasanii wanahusika nayo mara kwa mara ili iweze kurahisisha hivyo vitu vingine. Kwa hiyo nadhani hapo litatusaidia sana kuweza mawasiliano zaidi, kuweza kupata kila mtu kupata mirabaha yake vizuri sana, kuanzia maproducer, waandishi na wasanii wenyewe. Asante sana. Swali lingine?
Kipindi kukata tamaa kwa sababu anaona malengo yake hayafiki mahali alipokuwa anahitaji, lakini kwa sasa hivi time yake imefika.
Mwenyezi Mungu amemfungulia njia na imani mdogo wangu utafika kwenda mbali zaidi inshallah. Mwenyezi Mungu akusimamie.
Asante sana Queen Darleen kwa maneno yako mazuri ambayo umeweza kumweleza Bi Zuchu aka Chuchu. Naomba nimkaribishe Alhaji Mbosso Khan Shedede, mwili wa Kusini, kwa sababu wewe nawe ladha zako za nyimbo kama zinaendana endana na Zuchu wewe.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitamgusia kidogo Zuchu kwa sababu nimepata nafasi kidogo ya kukaa naye, sio kwa muda mrefu sana, lakini kwa muda mchache. Ni mara yangu ya kwanza kwenye maisha yangu ya mziki kukutana na msanii wa kike ambaye anaweza kuandika. Mimi ni mara yangu ya kwanza naona hiyo. Wapo pengine, lakini sijawahi mimi kukutana nao, ila Zuchu ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana kuandika. Pia nashukuru nilipata nafasi ya kufanya naye kazi kabla hata wote hatujatoka, tulifanya wimbo wa kwanza, hata wimbo wetu wa show umekuwa ni wimbo wa pili. Kwa hiyo namfahamu kiasi chake. Mbali na hivyo, amepata wakati mzuri wa kujifunza kupitia wasanii wenzake wa kike, wa kiume ambao tupo pamoja. Nafikiri hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi sana na tarehe 18 tutaenda kupata kile ambacho tunakitarajia kutoka kwake. Mwenyezi Mungu akuongoze Zuchu.
Khan Shedede. Naomba nichukue nafasi hii nimpe Bwana Lava Lava aka Bite Gang. Msinong'onezane hapa, sio wakati wa kunong'onezana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza sana, lakini nitazungumza vile tu ambavyo namfahamu Zuchu kadri niwezavyo. Nakumbuka mimi kipindi naingia Wasafi, Zuchu naye ndio kipindi ambacho alikuwa anaingia ingia. So sisi ni moja kati ya wasanii ambao tulikuwa tunapeana imani sana kipindi hatujapata nafasi. Na pia hata nilipopata bahati ya kuwa back vocal wa Diamond, nafanya back vocal kwenye bendi yake, Zuchu pia naye alikuwa anajibiabia sometimes, naye anafanya back vocal pale na vitu kama hizo. Sasa kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunaongea mimi na Zuchu, yeye alikuwa na imani ndogo sana ya kusema mimi kuna siku kweli Lavalava nitatoka, ikiwa wewe ambaye nimekukuta hapa bado mpaka leo itakuwaje? Nikamwambia tuko mae, tutafika. Kwa hiyo tukawa tunaliwazana, tunapeana ushauri na vitu kama hizo, mpaka leo Zuchu yuko pale na ana imani sana kwake, kwa sababu ni mtu ambaye amejifunza vingi kupitia sisi na sisi pia tumejifunza vingi kupitia tuliowakuta. So tarehe 18 tukamsupport na imani atafanya kile ambacho ameagizwa na management. Zuchu, jiandae. Asante sana.
Naam, labda mimi kuhusu COSOTA, kwanza lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais. Maana uzuri Mheshimiwa Rais anafanya kazi na vijana. Kwa hiyo yeye, kuna watu inawezekana before sisi wamepeleka changamoto zetu. Sasa sisi tunachotakiwa kwanza kufurahia yeye kaliona. Maana akasema sisi wakati anatuambia, nadhani na Tanzania nzima mnasikia kwamba nishalifanyia kazi na kuna karatasi zingine nisha sign, lakini kuna zingine nimemwambia Mwakyembe kabla hajaenda kuchukua form tumalize hili leno. Kwa hiyo tumpongeze kwanza Mheshimiwa Rais. Maanake unaweza ukawa unaumwa alafu hujui unaumwa, lakini dokta kaona kwamba tunaumwa. Kwa hiyo sisi sasa tubaki pale pale kwanza. Kwanza tushukuru, alafu mengine nadhani kwa sababu kipindi hichi tuko naye karibu sana na tutakuwa naye karibu sana, sisi tutakuwa tunaongezea nyama zile changamoto zetu, kwa sababu hatuna changamoto ya studio, hatuna changamoto ya nini, tuna changamoto zipo. Kwa hiyo kwanza tutengenezewe daraja letu, waziri wetu afanye kazi yetu, alafu hapo tutaenda kumwambia waziri tuna shida 1, 2, 3, 4, 5. Asante.